Vurugu sio lazima na ni gharama. Amani ndiyo njia pekee ya kutuletea maendeleo. Upande ambao tumenufaika nao, wengine miaka imeenda kidogo, ina zaidi ya miaka 60. Kwa hiyo naweza kuelimisha hii nchi imetutoa wapi, Chama cha Mapinduzi kimetutoa wapi. Tumenufaika jambo kubwa sana na amani. Viongozi wetu tangu Mwalimu Nyerere waliofuata mpaka leo tuna mama yetu Samia, wamefanya kazi kubwa sana ya kuilinda amani. Na amani ndio mazingira yenye utulivu yanayotuwezesha kupanga mipango yetu ya maendeleo na tukafanya kwa ushirikiano na serikali yetu katika mazingira salama na kwa mafanikio. Ndio maana Tanzania hii ina watu ambao si walemavu kwa sababu walipigwa risasi. Ina watu matajiri kwa sababu ya amani tulionayo. Ina watu wasomi kwa sababu ya amani tulionayo. Kwa hiyo kazi kubwa tulionayo sisi taasisi hii ni kuhakikisha ya kwamba kipindi hiki tunapoelekea kuunda serikali mpya tunasimama na kilicho sahihi. Na maneno yako mengi kwamba kuna watu wanataka kushika dola, wanapambana upande wa pili kutaka kushika dola. Ukweli ni kwamba Chama cha Mapinduzi hakipambani kushika dola. Chama cha Mapinduzi ndiyo chenye dola. Kinachofanya ni kutengeneza mazingira rafiki kwa kutumia demokrasia kuendelea kubaki madarakani au kuendelea kushika dola. Kwa hakipambani kwa sababu ndio chenye dola. Kwa sisi tunapoingia hatuna kazi kubwa sana, ni kurejea tu kwamba awamu ya kwanza imetuletea matunda ya aina gani, na awamu iliyofuata ya pili imeendeleza mambo ya aina gani, awamu ya tatu mpaka ya nne mpaka leo tuko awamu ya sita. Na wenzetu upande wa pili wanaotaka kushika dola hawazungumzii amani. Nimejaribu kufuatilia hotuba zao, mahali ambapo ndipo wangetuambia Watanzania watatufanyia nini, wanakoti matukio ya kwamba fulani alipigwa risasi, sisi yatuhusu nini? Sisi tuelezeni mnataka kufanya nini. Kipindi kifupi Rais Samia ameligusa taifa na amekuwa mwanamke shujaa katika Afrika mwenye rekodi za utendaji. Tukienda katika hali pia kawaida, tunajua kuna marais wanawake duniani, lakini mchango wake, busara aliyo nayo, vyuo vikuu vinamiminika kutambua kazi zake. Yaani kutunukiwa hizi shahada za heshima, wanaangalia contribution, wanaangalia mchango wa mama. Leo digrii zake zimetoka kwenye vyuo vikuu vinavyoeleweka duniani. Kwa nini? Ni mwanamke shujaa. Kwa muda mfupi amefanya mambo makubwa. Kwa hiyo sisi kazi yetu cha kwanza kabisa ni lazima watu waelewe amani iliyotunzwa na Chama cha Mapinduzi na faida zake. Lakini vile vile tuwaelimishe watu wa Tanzania wenzetu waone kazi nzuri zilizofanywa na Chama cha Mapinduzi kinachoongoza dola.